Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Kwa jina kama nilivyokushatambulishwa, ninaitwa Agripina Liberatus Mghamba. Kwa neema ya Mungu amenipa kusimama mbele yako hivi nilivyo. Amenipa kusimama mbele yako kwa ajili ya kusema na wewe kitu ambacho mbingu imetaka niseme siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbingu imetaka, sio mimi, sio mama yangu mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Jawabu lipo. Je, maandalizi umefanya? Bwana Yesu asifiwe. Kipekee naomba nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii neema. Sikustahili, sikuwa naweza, sikuwa nafaa, lakini kuna mahali Mungu aliniandaa na kuna mahali ameniweka. Ninamtukuza kwa ajili ya hilo. Ni kwa neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba ushike kalamu yako na notebook yako na Biblia yako. Tutaenda kujifunza neno la Mungu na kichwa cha somo letu kinasema binti yajue madhara ya kumfanya mchumba au mwanaume kuwa tegemeo lako. Binti yajue madhara ya kumfanya mchumba au mwanaume kuwa tegemeo lako. Tutakuwa na muda wa discussion, tutakuwa na muda wa kumsikia Roho Mtakatifu, lakini pia tutakuwa na muda wa maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amina. Kama binti ambaye una malengo, kama binti ambaye unajua thamani yako, kama binti ambaye unajua unakotoka na unakotaka kuelekea, kwanza lazima ujitambue, alafu usimame kwa miguu yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mabinti wanaojitambua mahali hapa. Haleluya. Kuna mabinti wanaojielewa na wanaojua wanatakiwa kuelekea wapi mahali hapa. Amina, eh? Kama binti ambaye una maono au una malengo ya kuvuka kwa ushindi katika nyanja zote za kimaisha, lazima uwe na nguvu za Mungu. Lazima uwe na nguvu za Mungu. Lakini lazima akili yako uishughulishe. Lazima ukae mkao wa kufanya kazi. Lazima ukae magotini kwa Mungu. Lazima ukae kufundishika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima uwe na nguvu ya akili ambayo itakujengea wewe uwezo, itakujengea wewe maarifa, itakujengea wewe capacity ya kufanya vitu bila kumtegemea mtu zaidi ya Mungu. Ni kweli wapo watu ambao wako ni ma destiny helpers. Hao wana nafasi yao na huwa mara nyingi ni wa kupita. Lakini usipokuwa na nguvu ya Mungu, usipokuwa na akili wewe mwenyewe binafsi, hutamjua yupi ni destiny helper na yupi ni destiny breaker wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama binti, kitu cha kwanza lazima utambue wewe ni nani. Kama binti, kitu cha kwanza lazima utambue unatakiwa kutoka wapi kuelekea wapi na upo wapi. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kufanya mambo yako bila kumwangalia mwanaume. Utaweza kufanya mambo yako bila kupepesa pepesa macho kwa watu. Unatafuta mwenye hela, eh? Unaenda unajipitisha, unaenda unajirahisisha kwa watu wenye hela. Kama binti ambaye unajua wapi umetoka, wapi upo Na wapi unatakiwa kuelekea, huwezi ukafanya hicho kitu. Haleluya. Bado tuko kwenye utangulizi.
Amina.
Kwa sasa hivi unaweza usinielewe sana. Tuko kwenye utangulizi. Huo ni utangulizi tu. Labda niulize maswali kwa mabinti watatu. Haraka haraka unanyosha kidole unajibu. Ninaposema binti kuwa tegemezi, unaelewa nini? Kwanza tunaelewa hii kauli? Nikisema binti kuwa tegemezi, wangapi tunaelewana? Jacqueline, unaelewa nini?
Kwa mimi naelewa kuwa tegemezi ni pale ambapo mtu unakuwa unamtegemea mtu mwingine au una kila kitu unataka yeye ndio awe msaada kwako.
Asante. Dada pale uliyesuka nywele zako ukabana na kitambaa, ninaposema binti kuwa tegemezi, wewe unaelewa nini au ni picha gani ambayo inakuja kwenye akili yako?
Kwa upande wangu naelewa kwamba binti unakuwa kwamba wewe ndio tegemezi la watu, kwamba kama mtu ana shida unakutegemea wewe.
Yeye ndio alivyoelewa. Asante. Dada Doris, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ya utegemezi kwamba huwezi kusimama peke yako mpaka mtu mwingine aje akushike. Mfano, hata nyumba haiwezi kusimama bila nguzo na msingi, haiwezi kusimama, ila ikiwepo na nguzo na msingi, ina maana inasimama. Ina maana imetegemea msingi na nguzo. Kwa hiyo na wewe hauwezi kusimama peke yako isipokuwa awepo mtu mwingine. Akiondoka na wewe umeondoka.
Akiondoka na wewe ume? Sijui kama mmedaka hiyo point. Sijui kama tumedaka hiyo point. Kwa hiyo unapomfanya mtu kuwa tegemeo lako, unapofanya mtu kuwa ndio nguzo yako, amekwambia atakuoa, mmepanga na mikakati mingi. Sasa unaona sasa yeye ndio baba, ndio mama, ndio Mungu, ndio kila kitu. Jamani, Dada Doris pale mwishoni amesemaje? Akiondoka na wewe. Na ndio mwanzo ambao unakuta wasichana wengi wanaanza kuyumba, wanaanza kufanya vitu vya ajabu, wanaanza kutoka kwenye kusudi la Mungu, wanaanza kutoka kwenye uhalisia wao, wanaanza kutoka vile Mungu ambavyo ametaka wao wawe, alafu wanaenda kufanya vitu vya hovyo. Binti, hujaja duniani kwa bahati mbaya. Hujaja duniani kwamba ni ghafla tu umejikuta huko duniani. Lipo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna mission ambayo unatakiwa uje uikamilishe duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunaoita tuna mahusiano nao, wapenzi, wachumba, mume mtarajiwa, honey, sweetheart, majina mengi mengi huwa tunaitana. Alafu unajikuta kila kitu unataka yeye ndio awe provider. Baby, sina dakika. Baby, sina bando. Baby, nguo yangu imefanya hivi na hivi. Baby, natakiwa kusuka. Baby, natakiwa kufanya hivi na hivi. Sasa nataka tuambiane tu hapa kabla tujaendelea huko mbele. Je, kama binti ambaye unajitambua, unajua wapi umetoka, wapi upo, wapi unaelekea, ni sahihi kufanya hicho kitu? Gift, tuambie, ni sahihi binti kufanya hicho kitu na useme ni kwa nini?
Sio sahihi kabisa, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema amelaaniwa amtegemea mwanadamu.
Kamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amelaaniwa amtegemeaye. Sitaki kuongea sana hapo, tutaongea sana. Anet Elisha, tuambie, je, ni sahihi kuwa napiga piga simu, unategemea na madhara yanakuja hivi, akishindwa kukupa tayari unatoka kwenye mstari, unaanza kuyumba, unaanza kutafuta mwenye nacho, na akitokea ambaye anacho umeshayumba, umeshamfuata yule mwingine kule. Tutakuja kuona huku mbele inapokuwa inatokea mpaka mtu anajirahisisha, anafanya vitu vya hovyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio sahihi dada kumtegemea mwanaume kwa sababu anapokupa vile.
Jamani, kasema yote. There is no free lunch, wanasemaga wenyewe, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unatakataka, ukiwa unapenda penda, na wewe utakuwa toaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho atataka na wewe automatically ufanyaje? Aya, unapewa pewa na watu 10, 5, 3, 4. Aya, upande huu hapa, dada wewe hapa. Simama utuambie hicho kitu kinakaaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa upande wangu mimi naona kwamba sio sahihi kwa binti au mdada ambaye uko kwenye mahusiano kuwa unaomba vitu kama hivyo kwa waiter sijui pesa. Kwa sababu kwanza kwenye Biblia tunajifunza kwamba mwanamke ni jasiri, mwanamke ni mchapakazi. Kwa hiyo ile pale ni moja au ni njia mojawapo ambayo inakuonyesha wewe kwa yule mwanaume kwamba wewe ni mdhaifu kiasi gani. Ni heri yeye akupe, yani akupe bila wewe kuomba, na wakati mwingine labda akuulize kwamba kwa nini hauniombi, yani inamuonyesha yeye kwamba how strong you are.
Money.
Ila kuombaomba vitu yani ni njia mojawapo ya udhaifu na ni njia rahisi kama alivyosema Kanisa ni mzigo.
Asante sana. Dada Christina Pius, wewe unaliongeleaje hilo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa, kwanza hapa hatujajua kwamba ni mchumba halali, kwa sababu umesema mchumba, mpenzi, baby, sweet, hi na nini, kwa sababu hao wamejumlishwa wote, hatujajua kwamba ni halali. Kuna wahalali hapo na kuna ambao sio wahalali, lakini yote kwa yote pia sio sawa kuomba kama majibu waliotoa mabinti wenzangu, yaani sio halali kwa sababu yaani unajifanya kama ni very cheap kiasi gani, kiasi kwamba wewe umeshindwa kujisimamia au umeshindwa kutafuta cha kwako mpaka kiasi kwamba umtegemee mwanaume. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa sababu atakuwa ameona wewe unafanyaje, unapenda kupenda. Kwa hiyo akiwa na kitu ni rahisi sana kuja fanyaje, kuja kukwambia wewe kile ambacho unakitaka.
Asante sana. Jamani, kuna mwenye mtazamo tofauti na haya mawazo? Hakuna, si ndio eh? Haya. Haya, karibu.
Je, kama akiwa ni mwanaume halali kama alivyosema dada, inakuwaje?
Tuenda kuona huko mbele. Aya, naomba tuende kwenye neno la Mungu tuangalie, je, neno la Mungu linasemaje? Alafu baada ya discussion na neno la Mungu hapa, mwishoni tutakuja kuweka conclusion wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa Mithali, Bwana asifiwe. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana nitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri, na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kanuni za Mungu ili mtu aweze kubarikiwa au ili mtu aweze kuwa na mali zake binafsi, anatakiwa afanye nini? Haleluya. Mfano ukienda hapa nakwambia Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako yote. Katika njia zako muombe mchumba wako, naye atakupa kila kitu chako chote. Amina, amina. Kumbe tuko pamoja. Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 10 mpaka wa 11 kwanza. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Haleluya. Huu mstari naomba tuusome wote, mstari wa 10 na wa 11 kwa nguvu. 1 2 3.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Mstari wa 13 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake kushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwaonyeshea wahitaji mikono yake. Mstari wa 25 na 27 pale anasema, nguvu ya hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati Haleluya. Mstari wa 27, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wala hali chakula cha nini? Haleluya. Mstari wa 31, mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa Mithali. Tunajiitaga wanawake wa Mithali, eh? Umeona Mithali yenyewe inavyosema, eh? Mithali hapa inatuambia kitu cha kwanza tulivyosoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3, lazima tumtegemee nani? Lazima tumtegemee nani? Lakini Mithali 31 anatuonyesha namna mwanamke anavyopaswa kuwa, namna binti ambaye anajua wapi ametoka, wapi anaenda na wapi yupo, anachotakiwa kukifanya. Anasema hali vitu vya uvivu, hasubiri kukaa awe wa kuletewa, sio goalkeeper. Bwana Yesu asifiwe. Kama binti, usijenge ile mindset ya goalkeeper kichwani. Ni mwanzo wa kuharibikiwa, ni mwanzo wa kutoka kwenye kusudi la Mungu, ni mwanzo wa kumkosea Mungu. Unapojenga ile mindset ya goalkeeper kwenye kichwa chako kwamba ukishapata mchumba au ukishapata mtu ambaye amekuja kupropose kwako, basi lazima aanze kukuletea vitu, lazima akupe vitu, lazima awe anakuhudumia kwa kila kitu. I say utachezewa sana kabisa, nakwambia. Tunaona hata mfano wa Rebeka. Wangapi wanamfahamu Rebeka kwenye Bible? Wangapi tushie kusoma mfano wake? Alikuwa amekaa tu anasubiri vitu vije, ndo akaenda akakutana na Eliezeri ambaye alimpeleka kwa Isaka mume wake. Rebeka alikutwa akiwa anafanya nini? Tuseme kwa nguvu, Rebeka alikutwa akiwa anafanya nini? Akiwa anafanya nini? Akiwa amelala nyumbani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo binti, ili upate mtu sahihi, ili uishi katika kusudi la Mungu, ili upate mtu ambaye atakupenda na atakuthamini. Sio atakupenda atakuchezea, sio atakutamani atakuchezea, atakupenda alafu atakuthamini. Lazima ufanye kazi, lazima usiwe ombaomba.
Lazima uwe expensive. Ukiwa ombaomba, ukiwa hufanyi kazi, ukiwa mvivu, utaishia kuchezewa, utaishia kuharibiwa, utaishia kuingia kwenye mahusiano unayumba yumba tu, hayaeleweki. Haleluya. Huo bado ni utangulizi, sijaenda kwenye somo. Mithali 14:1. Mithali 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza, kama unataka kuwa mama bora, kama unataka kuwa mwanamke ambaye utasimama katika nafasi yako, katika utumishi, katika familia ambayo ni bora, lazima mikono yako iwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mikono legelege inaweza kujenga nyumba? Mikono legelege inaweza kushika kitu? Mikono legelege inaweza kutunza vitu? Amka. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise tikise jirani yako hivi, anasinzia sinzia, mwambie amka. Mwambie amka ufanye kazi. Lazima mikono yetu mabinti iwe inajenga. Na kujenga hakuanzii tukishafika kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, nyie mlianza kujenga mlipofika kwenye ndoa? Mlipofika kwenye ndoa ndio mlianza kujenga maisha. Mlianza kujenga mkiwa mabinti. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ambao tutakuja kuwa wamama baadaye, ambao tunataka kuwa wamama waliosimama, lazima tuanze kujijenga wakati tukiwa mabinti. Usisubiri kwamba ukiolewa ndo atakupa mtaji wa biashara. Utakuwa mama wa nyumbani. Alafu mara chache sana atakuthamini. Wachache sana wana hiyo akili ya kuthamini. Lakini akikukuta una cha kwako, akakukuta unajua kujihudumia mwenyewe, kwanza hata kuja mtu wa hovyo hovyo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, atakuwa anakuthamani, alafu anakuona ni wa thamani, hataki kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe mwenyewe utakuwa na msimamo wa maamuzi yako. Hizo pointi zote tutaenda kuziona huko mbele. Nimesema huu ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4 anasema, ngoja tusome kabisa. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4. Hii inaendana kabisa na ile mithali inayosema kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Inaendana kabisa. Wagalatia 6:4. Neno la Mungu linasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajisikiaje mtu anakuambia karibu nyumbani kwangu? Sio karibu kwetu, karibu nyumbani kwangu. Njoo uone biashara yangu. Hivyo tunaweza tukavipata pale ofisini kwangu. Sio pale ofisini kwetu, sio kwenye ofisi ya baba au ya mama, sio kwenye ofisi ya mchumba wangu, sio kwenye ofisi ya mume wangu. Ofisini kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewana? Wangapi tunapata kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona madhara ya kumtegemea mtu, kumtegemea mwanadamu. Kwanza hiyo ni dhambi. Alafu unakuwa mjinga. Twende kwenye somo letu. Athari au madhara ya kuwa tegemezi au kumtegemea mchumba wako au mwanaume kama provider wako, kuna madhara gani? Ni kweli tunasema kuna stage kwamba sasa nitamjuaje kama atakuwa anaweza kuwa baba bora, ataweza kuihudumia familia, nitajuaje? Sasa ndio wewe omba omba. Ndio wewe omba omba. Basi amekuapproach jana, leo unataka umtesti kwamba atakuwa baba bora wa familia. Ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza lazima akuone wewe ni expensive. Alafu awe na akili ya kujiongeza kwamba hapa nisipojiongeza hapa tampoteza huyu mtu. Huyo ndo atakuwa baba bora wa familia. Huyo ndo atakuwa anajua mahitaji ya familia. Huyo ndo mtu atakaye, yaani ukiona mtu hakupi kitu mpaka umuombe, anza kuweka doubt.
So unaendelea kukazana kuomba. Yaani yeye hakupi mpaka uombe. Alafu na wewe pia, yaani sijasema mpokee pokee, nisikilize vizuri. Ukiona hakupi mpaka umuombe, anza kuweka doubt. Alafu ukiona unaombaomba, unaombaomba, anza wewe mwenyewe kujiwekea doubt. Kwa nini uombe? Kwa nini uombe? Lazima ifanyaje? Zikupate. Kitu cha kwanza, binti, unapoteza thamani yako. Thamani yako kama binti, ukiwa ombaomba, ukiwa mrahisi wa kupokea vitu kwa watu, inashuka. Unakuwa cheap. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unapokea pokea vitu kwa watu, kwa wanaume, unakuwa cheap. Thamani yako inashuka. Haleluya. Haleluya. Vikuingie ukulie hapo hivyo. Unakuwa yani afu unajikuta huu ni mwanzo wewe mwenyewe kuanza kuwa na tamaa za ajabu ajabu. Na zile tamaa zinakupelekea wewe kuendelea kufanya vitu vya ajabu ajabu. Zinakupelekea wewe kufanya dhambi. Zinakupelekea wewe, sio msemo mzuri sana,
Ila wanaitaga cha wote. Alafu huwa wanaambianaga. Ongeza sauti, tumia mic.
Tumie mic kabisa. Mwisho wa siku utakuja kuitwa cha wote. Maana huwa wanaambiana pale ni kamseleleko. Ukifika tu na 2000 pale, unamwaga uchafu wako unaondoka. Wanaambiana, wanaambizana. Kwa hiyo ukipenda kupokea pokea, binti kuwa ngumu. Usipende kupokea pokea, kuwa expensive. Kwa nini upokee, kwa nini upende kupokea pokea vya watu? Kwa nini usitafute vya kwako mwenyewe? Kwa nini usisimame mwenyewe? Ukiwa unapenda kupokea pokea, watakuita cha wote. Utakuwa cheap. Mtu akija kidogo, amekudanganya danganya kidogo, vitu vingine unakuta unapewa vitu maskini ya Mungu havina thamani yoyote. Afu wanakujaga ule muda mzuri kabisa. Hawaji kipindi cha gumu, wanachuo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakujaga kipindi cha gumu? Wanakujaga kipindi gani? Economic depression. Ya kipindi ugumu limeshaanza kuisha lile. Ndio unakuta wanajitokeza wengi wengi, wanakula time. Kwa hiyo wanaanza kuja. Wanajua kabisa leo kuna probability ya Christina pale. Hana kitu. Anakuja na 50,000. Dada barikiwa. Alafu sio kwamba kuna vingine, kuna muda haji kama mtu, yani haonyeshi ile nia kwanza kwamba anataka akuchezee. Anakuja kama mtu mwema. Neno la Mungu linasema kuna muda shetani anajigeuza kuwa malaika wa nini? Haleluya. Unakuta maybe ni kaka mpendwa kabisa. Au ni mtu tu amekuja, dada, nashuhudiwa. Tena wengine wanakuwaga waongo sana. Anakuambia dada, nashuhudiwa una shida na hela kwa kipindi hichi, na kubariki 50,000 hii hapa. Mtu akikwambia hivyo hivi kwa haraka haraka utakataa. Alafu ukijiangalia kweli huna hela. Kwa haraka haraka tuwe wa kweli jamani. Sio kwamba ukisema ndio ndio unapokea, ila tu kwa haraka haraka hivi unaweza ukakataa. Dada, nashuhudiwa moyoni kabisa. Nasikia kuguswa, Nasikia kuguswa kukupa kitu, Dada Nemris, umetoka pale kuhubiri, Umetoka kuchemka, anatokea mtu anakwambia, dada, naguswa, 100,000 hii hapa. Ni upako najiungamanisha, 100,000 hii hapa. Alafu ukijiangalia kule wallet haisomi. Lazima tuwe na nini? Na akili na ufahamu kutoka kwa Mungu. Ndio kitu cha kwanza tulichojifunza. Alafu lazima uwe na nini? Na nini? Nguvu ya Mungu. Ina maana ukiwa na nguvu ya Mungu, binti, utajua huyu ni muongo. Hapa anataka kufanyaje? Kunidanganya. Hajaguswa, hana roho, hana nini. Huu ni mtego ambao shetani ananiletea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na Mungu ndani yako. Lazima uwe na hofu ya Mungu ndani yako, lakini lazima utumie nini? Akili. Hata Paulo alisema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Sio kila kitu utatumia Roho Mtakatifu. Na sio kila kitu utatumia akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unatumia Roho Mtakatifu, kuna muda unatumia akili ambazo Mungu amekupa.
Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hosea 4 ngapi? Haleluya. Mungu ametupa maarifa, Mungu amekupa akili. Usishushe thamani yako kwa mwanaume kwa sababu ya kukupa vitu. Usishushe thamani yako kwa mwanaume kwa sababu anakupa hela ya matumizi. Leo umepokea, amekupa hela ya matumizi. Umepanga, kesho anakuja na mchele, kesho kutwa anakuja na sukari. Mwisho wa siku anakuambia, nimechoka, nataka nije hapo, kule kwangu sitaweza kupika, nataka nije hapo tupike tule. Utamkatalia na alishakupa vitu? Utamkatalia? Amekuja sasa, amekaa, amepika, amekula. Sijasema msiwe mnawapa watu chakula. Naombeni tuelewane. Sawa eh? Amekuja pale, mmepika, mmemaliza, ni mpendwa kabisa, unakuta muda mwingine kabisa Bwana Yesu asifiwe zinakuwa nyingi, haleluya nyingi, saa 3 usiku. Hujaenda kusoma, kumbuka. Ameshakupotezea muda, saa 4. Unajua Bwana huwa unahudumu vizuri. Unajua Bwana anapenda unavyoimba. Sijui ni nini. Anaongea maneno mazuri. Anakuambia naguswa, nifanye kitu kwa ajili yako. Sijui ni nini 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 pale. Saa 5 imefika. Yumo tu. Saa 6 imefika. Bado saa 7 inafika. Sasa kule kwangu mbali. Sisi ni watumishi wa Bwana. Niko radhi nitalala hapa chini. Utamfukuza na uchukue hela zake? Hiyo nguvu unaitoa wapi? Umepokea pokea ovyo ovyo. Utakuwa na hiyo nguvu ya kumfukuza? Haya, kitalalika kweli, mtalala usingizi. Mwisho wa siku mnafanyaje? Kwa hiyo ukipenda kupokea pokea, binti unajishushia nini? Thamani. Yaani hapo hajahangaika, hajaenda kuomba, hajaenda kufanya nini. Vitu vyake vidogo vidogo tu, vingine umeshakula vimeisha. Neno la Mungu ni kitabu gani anasema nini hivyo vyote na vihesabu kuwa mavi? Binti, ukiwa shika hiyo kauli, ukiwa unahesabu vitu vya dunia hii, vitu vya mpito hivi, kuwa kama mavi. Na ukiangalia kweli, kwani mara nyingi huwa tunajishushia thamani zetu au tunatenda dhambi kwa sababu ya nini? Si tumbo tu, chakula tu. Yaani hakuna kitu kikubwa ambacho unakuta unakipata. Ni tumbo tu, ni chakula tu ambacho mwisho wa siku unaenda wapi? Unaenda wapi? Au sisi huwa hatuendaje? Si tunaenda wote. Mwisho wa siku unakuta umeshamhuzunisha Roho Mtakatifu, umeshaanguka dhambini, tayari hapo unakuta na mizigo mingine umebeba, kama ni magonjwa, kama ni nini umeshabeba, unakuta tayari Mungu hawezi kukutumia tena mpaka uje ujirudi. Aisee, ni kazi. Yaani mpaka uje ujirudi Mungu aanze kutumia tena ni kazi. Kama una huduma imekufa, kama una vitu, yani ule uthamani wako unakuwa umepotea. Unakuwa umepoteza thamani mbele za Mungu, umepoteza thamani mbele za wanadamu. Naomba tuzime simu au tuweke silence mode. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta kwa kupenda kupokea pokea vitu, thamani yako imeshashuka. Alafu thamani yako ikishuka, inashuka mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Utakuwa unamsikiliza tu yeye. Utakuwa hujiamini tena. Yaani ule uhuru wa kukaa kupanga vya kwako, ule uhuru wa kukaa kufanya mambo yako utakuwa huna. Muda wote akili inakufikiria. Muda wote akili, hivi nikifanya hichi akijua. Hivi nikifanya hivi akijua. Huna uhuru wa kukaa kujiamulia mawazo yako muda.
Mkawe mabinti wa tofauti kuanzia sasa hata milele, na mkawe walimu kwa wenzenu. Haya mlioyasikia mkayaeneze huko shuleni na mtaani kwenu, katika jina la Yesu, amen. Jamani, wapigieni makofi wale watoto. Kaeni chini na nitataka wahudumiwe vizuri ikiwezekana. Sasa hivi naomba Shemasi Doris upate fedha hapo, waulize wanatumia vinywaji gani wakati bado inaendelea, wao wanakunywa soda hapo. Hao watoto wamefanya kitu kizuri sana. Sidhani hata kama wewe hivyo ulivyo ungekuwa unapita pale tukakukaribisha, kama ungeingia, tuseme ule kweli, ungeingia? Ungeahirisha safari zako? Usingekubali. Na kuna wengine kwa natakiwa waje hapa wamelala.
Ila hao wapita njia walipokaribishwa, unajua ndo mambo, naona mambo ya uzima wa milele haya. Walipokaribishwa kwenye ufalme wa Mungu, wakagairishwa walikokuwa wanaenda, wakaamua bora waje wasikilize habari za ufalme wa Mungu. Wewe ukiitwa kwenye habari kama hizi, unaona bora kitanda, unaona bora disco, unaona bora kwenda kupiga story na shoga yako, unaona bora kufanya mambo mengine, lakini sio katika haya. Unafikiri ukiwepo hapa unapona kiasi gani? Hayo yapo kila siku. Jifunze kuutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu sana. Sasa unajua wakati mwingine kwa nini nakuwa natumia hizi nafasi? Sijajua kama nitapata nafasi ya kufundisha, sielewi kwa sababu ya muda wetu. Na kutokana na hili sijui inabidi tuombe. Wewe ambao unasikia mzigo kuombea huduma, ombea sana. Moja kitu ambacho tutamhitaji sana Mungu atupe neema ya kupata sana sana, kama ni maeneo, kama ni kumbi ambazo tunaweza kuwa free, tukiamua kwamba toka asubuhi sisi mpaka kesho asubuhi tunajifunza, tunaomba, tunajifunza, tunaomba, tunajifunza, tunaomba mpaka asubuhi kuna kucha. Ukitokea hivi katikati ya mtu anakimbia mwenyewe anasema, la, mbona kama umekuwa tofauti? Mbona ni kama wale watu wa zamani wale? Mbona umekuwaje wewe? Naambia Bwana, nimekuwa kwenye uwepo wa Mungu, nimekuwa tofauti. Kwa hiyo tunahitaji hiyo neema. Lakini pia tunahitaji partners wa kutosha sana, sababu huduma inahitaji fedha. Haleluya. Nikikwambia utoe, usiogope kutoa. Amen.
Amina.
Nyinyi wenyewe nasema mnaona muda wetu saa 10 kamili tunataka tumalize. Sijafundisha, mchungaji wangu pale bado hajafundisha. Kwa hiyo time ni changamoto. Muda ni changamoto. Wadada tunayo mengi ya kujifunza. Hapo hamjauliza maswali. Mimi ningewapanulia vizuri sana. Ningeambia wewe dada, najua mna maswali mengi sana kumuuliza, ila mmekosa tu ufahamu. Lakini nilikuwa na maswali mengi sana kumuuliza. Mengi. Sasa sijajua. Haya, akija madam pale akifundisha mchungaji wetu mahali hapa, itabidi uwepo muda wa maswali.
Amen.
Mchungaji wetu Mungu amempa neema. Ni msomi na ana neema zingine sitaki hata kuzitaja.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ambaye ni mwanafunzi, hapo kuna neema ya usomi.
Ndio.
Ana maarifa mengi ya mambo, yani kwenye hilo eneo la kusoma. Atakufungua leo ufahamu wako. Ndio maana tangazo letu tunasema binti jitambue. Sasa tumejitambua kwenye eneo la kutokuwa tegemezi. Sasa tutaenda kujitambua kwenye eneo la elimu na mengineyo. Sitaki kusema yote. Yeye anajua ameandaa kifurushi.